Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal wa huwa asdaqul qailin. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlain kamilain liman arada an yutima ar-radha'a. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi qal ridhallahi ma'a ridhal walidaini wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki shara'i'a dinillahi wafazu wa najahu wa kanu minal muttaqin. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, kutokana na mahitaji makubwa ya jamii ya Kiislamu, mahitaji ya malezi kwa watoto, lakini pia kutokana na mtihani pia unaoikumba jamii ya Kiislamu kutofahamu umuhimu wa elimu ya madrasa, basi tumeona darasa ya leo, kwa sababu nyinyi ni wanadarasa, tuipelekee katika umuhimu wa madrasa katika malezi ya watoto na katika jamii kwa ujumla. Umuhimu wa madrasa katika malezi ya watoto na jamii kwa ujumla. Elimu ya madrasa kama utaisoma vizuri itakusaidia, unaweza ukapata pointi ya kufahamu kwamba ni elimu ambayo inamchagulia mtoto mlezi bora. Elimu ya madrasa yamchagulia mtoto mlezi bora. Haya, kwa vipi? Ni kwa sababu ndani ya madrasa, elimu hii ya Kiislamu, utasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanamshawishi mtoto, maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayoelekeza ni nani wa kuoa na ni nani wa kuolewa. Yafahamika kwamba ndoa ndiyo asili kubwa ya mtoto. Mtoto atakavyokuwa mara nyingi hutokana na ndoa ilivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika ndoa kuhusiana na upande wa mwanamke, akasema fadhfar bidhati din, akimwambia mwanamume, mchague mwanamke mwenye dini. Mwanamke mwenye dini maana yake ni nini? Ni mwanamke ambaye harakati zake zote za maisha anaangalia Mwenyezi Mungu amesemaje na mtume wake amesemaje. Anazingatia maneno wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faza fauzan adhima. Yoyote yule ambaye anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika amefuzu kufuzu kukubwa. Mwanamke wa namna hii ni mwanamke mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika malezi ya mtoto, kwa kuchaguliwa mwanamke wa namna hii asaidia nini? Inasaidia tangu wakati wa ujauzito. Mtoto malezi yake yanaanzia kwenye ujauzito.
Au unaweza ukathubutu kusema kwamba mtoto malezi yake yanaanzia kwenye kuchaguliwa mama wa huyo mtoto, maanake yanaanzia kwenye ndoa. Kituo cha pili cha malezi ya mtoto ni ujauzito. Mama akiwa mjamzito, kuna vitu ambavyo vinavyotakikana asile, haswa vitu ambavyo ni haramu, na asitumie vitu ambavyo ni haramu. Kwa mfano, mama ambaye ni mvuta bangi, mathalan mume kachagua mke ambaye ni mvuta bangi, huyu mke atakuja kuwa mjamzito. Akiwa mjamzito huyu atamwathiri yule mtoto aliyekuwepo tumboni. Akitoka mtoto huyu tumboni, akawa sasa yuko katika maisha yake ya kila siku, ubongo wake utaingia athari, itakuwa ni tabu kumlea huyu, haiwezekani kumlea kiurahisi. Ndio sababu tukasema kwamba kituo cha kwanza kabisa cha malezi ya mtoto ni kuchagua nani wa kuolewa. Mtume akasema fadhfar bidhati din. Lakini mama akiwa ni mlevi, ni mtu wa kutumia pombe, wataalamu wanakataza mtu kutumia pombe wakati ni mjamzito, kwa sababu inamharibia kumbukumbu na inamharibia akili yule mtoto. Mtu ambaye ni mama wa kimadarasa, aliyeleleka kimadarasa madarasa, hawezi akaharibu mtoto wake tumboni kwa kunywa pombe, akili ya mtoto, wala kuvuta bangi. Lakini pia tukaambiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa mwanamume akasema kuambia waozeshaji, idha atakum man tardhaunahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hii mnasoma hadithi hii madarasa. Sasa hadithi hii kwenye malezi ya watoto inasaidia nini? Pindi akikujilieni yule ambaye mmeiridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Hapa maana yake ni nini? Dini na tabia ni nini? Yawezekana mtu akawa na dini, lakini bado dini yake haijafikia mahala pa kuirekebisha tabia yake. Kuna baadhi ya tabia ambazo zimebaki. Ndio sababu aweza ukamwona mtu anaswali swala tano, anafunga mwezi wa Ramadhani, hodari wa kwenda kuhiji, hodari wa kufanya umra, hodari wa kutoa sadaka, lakini mtu huyo mzinifu, mtu huyo msengenyaji, mtu huyo mfitini, mtu huyo hasidi, mtu huyo kadha wa kadha. Kwa hiyo kuonyesha kwamba yale matendo yake tunaweza tukasema kwamba yule ana dini. Ana dini kwa sababu twamuona anaswali, anafunga, anafanya kadha, anafanya kadha. Lakini je, tabia yake nayo Mtume kasema pia ikaguliwe. Tabia yake ikoje? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumia neno kwamba atakapoajilieni yule ambaye mmeikubali dini yake na tabia yake muozesheni. Kasema pindi akikujilieni yule ambaye mmeiridhia. Neno ridha nadhani inaeleweka. Kuridhia ni daraja kubwa kuliko kukubali. Kuridhia maana yake huwezi ukaridhia kitu bila kukifanyia utafiti. Utafanya utafiti uliokuwa mkubwa, alafu ndio kitu unakiridhia. Na kuridhia hakuna shinikizo. Kukubali unaweza ukakubali, lakini una shinikizo. Lakini kuridhia huna shinikizo, ni wewe nafsi yako imependa, imefurahika. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yule atakayekuja kuposa katika nyumba ya mtu yoyote, Katika huko kuridhia, mridhie vitu viwili, uiridhie dini yake na tabia yake. Haya mawili yakipita, muozesheni. Kwa nini Mtume atumie neno kubwa la kuridhia? Anacholenga katika hadithi hii ni malezi ya watoto. Baba ambaye hana dini ya kutosha na hana tabia za kutosha zilizofinyangwa katika madarasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yote tunayoyasoma haya ni kama kusema hizi ni madarasa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baba ambaye hajafinyangwa vizuri katika hiyo madarasa akamshiba Mtume kitabia, kwa sababu sisi tutakiwa kiigo chetu kiwe nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu anaweza akaathiri malezi ya mtoto, kwa sababu mama akiwa mjamzito, katika moja ya vitu ambavyo anatakiwa asipate ni psychological violence, asije akaathiriwa kisaikolojia. Mtu ambaye anaweza kumwathiri kwa karibu zaidi kisaikolojia mama akiwa mjamzito ni mumewe. Akiathirika kisaikolojia mama, kuna uwezekano mkubwa wa yule mtoto atakayezaliwa kupata matatizo ambayo yanaweza akampa shida katika kulea, katika malezi yake. Kwa hiyo tukasema kwamba madarasa kwa sura hiyo, ikiwa hizi hadithi tulizozisoma za Mtume Muhammad ni maelekezo ambayo yanayopatikana katika madrasa, basi moja ya kazi ya madrasa ni kumtafutia mtoto mlezi bora, baba bora na mama aliyekuwa bora. Na huu bora una darajati. Moja ya daraja ya ubora ni kutambulishika. Yaani unampa nafasi mtoto wako. Kama baba ana tabia nzuri na mama ana tabia nzuri, mtoto anapata fahari ya kumtambulisha kwa rafiki zake. Lakini kuna mama na baba ambao hatambulishiki. Kwa nini hawatambulishiki? Baba ni mvuta bangi, mama ni mvuta bangi, mtoto ana tabia nzuri, anaona haya kuambia wenzake yule ndio baba yangu. Waonaje mama wa mtu ni yule ambaye anayejiuza? Adhana Allahu min dhalika. Waonaje mama wa mtu ni jambazi, ni mtu wa madawa kulevya, ni mtu wa kadha, ni mtu wa kadha. Huyu mtoto huyu atakosa baba na mlezi bora. Kwa hiyo madarasa ukiitazama kwa sura ya ndani ni kwamba inamwandalia mtoto mlezi aliyekuwa bora. Kwa sababu ndani ya madarasa ndio tutasomeshwa kwamba nani achaguliwe katika kuoa, kuolewa, na ni nani achaguliwe na wazazi na mawalii katika kumuozesha mtoto wao, kwamba huyu ndo awe mtoto wa nani, awe mume wa binti yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza hayo. Katika hiyo hadithi Mtume anaendelea kusema, wa illa takun fitnatun fil ardhi wa fasadun aridh, kama haitokuwa hivyo baba huyu ambaye atakayekuwa wa mtoto ambaye ndiye mume sasa atachaguliwa, lakini hii misingi miwili haikuzingatiwa, dini na tabia, asema itapatikana fitina kubwa sana katika dunia, lakini na uharibifu mkubwa. Hapa manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia kwa upana zaidi, logical, ukitazama hii hadithi ya Mtume ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na maelekezo yangu kuhusiana na mume wa kumuoa binti yako, huyu atakuwa ni chanzo cha fitina kubwa katika jamii na itakuwa pia ni uharibifu mkubwa katika jamii.
Pia kwa hadithi hiyo ya Mtume basi sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba madarasa ni mkombozi wa jamii. Madarasa ni mkombozi wa jamii. Wale wazazi ambao waliosoma madarasa na wanajamii ambao waliosoma madarasa, ile madarasa wakafuata maelekezo yale, wakayafanya ndiyo maisha yao, utaona kwamba jamii ile inanufaika sana. Psychological violence, yale michafuko ya kisaikolojia anaweza akaleta mume kwa mkewe. Waonaje mke ni mjamzito, halafu anaona meseji za ajabu za mapenzi za mkewe, za mumewe, hali ile itamchukuliaje? Atapata shida sana. Ile tabu anoipata yule mwanamke, fahamu inamwathiri mtoto. Ndio maana hizo psychological violence zinapelekea mpaka hata mimba kuporomoka. Lakini kama mtu ameiva kimtume mtume, ataivaje kimtume mtume? Awe mtu wa madrasa. Ameiva kimungu Mungu, kwa maana anafuata, anamtii Mwenyezi Mungu na anamtii mtume wake. Ni kwamba faida itakayopatikana ni kwamba mke atakayeolewa hakutokuwa na psychological violence, hivyo mtoto hata akitoka kutoka kwenye tumbo la mama anakuwa yule mtoto yuko salama sana kisaikolojia, kadha wa kadha wa kadha. Tunapata tabu, watu wanapata tabu katika malezi, lakini ni kwa sababu ya makosa ya kuoa na kuolewa. Makosa yanapatikana kwenye kuoa na kuolewa. Na makosa hayo yanapatikana vipi? Watu hawazingatii kabisa mafundisho ya Mtume Muhammad. Ndio maana akasema isipokuwa hivyo itakuwa fitina kubwa. Moja ya fitina, kutapatikana watoto ambao hawaleleki, lakini kutapatikana jamii ambayo pia ni chafu, kama watu hawatakuwa ni watu wa kimadarasa. Na hivi sasa fitina ipo katika ulimwengu. Hii anazungumza Mtume Muhammad, tayari ishapatikana, kwa sababu hawa wanaolewa sasa ni kwamba nao walikuwa na wazazi wao. Ikiwa wale wazazi hawakuwa sana ni wa kimadarasa, fitina ambayo inayopatikana ni kwamba malezi yalishindikana ya watoto, au yaliingia tabu kiasi ya kwamba mtoto akaona zinaa si tabu, ikawa kwa sababu mzazi naye anaona zinaa pia sio tabu. Waonaje mtoto ambaye namna ya kufurahishwa na baba yake ni kwenda naye baa, naye akaonjeshwa kukunywa kunywa bia na kadhalika, na huyo baba aliyekuwa baa pia anaye mwanamke ambaye si mama yule mtoto, kakaa naye pembeni katika hali ya ajabu kabisa. Huyu mtoto malezi yake atakuwa ni vipi? Mtoto wa mzazi wa kimadrasa haiwezekani hivyo. Fitina iliyopatikana ni fitina gani? Sasa hivi huwezi kuolewa hivi hivi wala mtu kuoa. Fitina iliyokuwepo ni kwamba watu wengi wameathirika na maradhi ya ukimwi. Maradhi ya ukimwi ni maradhi ambayo tiba yake ni watu kushikamana na madrasa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo ndo tukasema kwamba kipengele cha kwanza, umuhimu wa madrasa katika malezi ya watoto na jamii kwa ujumla ni kwamba madarasa inamtafutia mtoto mlezi bora. Madarasa inamtafutia mtoto mlezi bora. Lakini